Hey, hayo ni maneno mazuri kabisa kutoka kwake Pastor Safari, na Mungu ni mwema sana. Tayari yuko ndani ya studio. Pastor, karibu sana.
Asante sana.
Habari ya kwako Pastor?
Nzuri kabisa kabisa.
Vizuri kabisa. I say karibu sana bwana.
Nashukuru, nashukuru.
Sisi tumefurahi sana kuwa na wewe leo Pastor.
Hata mimi nafikiri na furaha zaidi.
Ni kama tunaota fulani hivi.
Kweli eh?
Okay, sisi tukukaribishe sana hapa ndipo Betheli Radio, na tuna furaha kama vile ambavyo nimekwisha kusema kuwa na wewe siku hii ya leo hapa.
Yes. Asante sana.
Yeah. Hivi mtu akisikia Pastor Paul Safari tunapata picha nyingi sana.
Yeah.
Hivi ni Pastor Paul Safari au ni Safari Paul? Jina hasa tuna Paul.
Safari Paul. Unajua watu wanasema first name.
Ah, okay.
First name tumezoea kwamba lazima iwe la kizungu.
Yeah. La kizungu.
Sio lazima.
Yeah.
Ila nililoitwa la kwanza ni Safari.
Safari.
Kwa hiyo first name.
Lakini najua wako watu ambao wanaanza na Pastor Paul Safari.
Wengi.
Wengi wanaanza hivyo. Na ina sound vizuri ujue.
Wengi, lakini ni sawa. Ni vyovyote.
Ukianza Pastor Paul Safari alafu ukija Pastor Safari Paul ni kama haina testi nzuri zaidi.
Kwa sababu tumezoea kwamba la kizungu linatangulia, lakini unajua wakati nazaliwa baba yangu alikuwa anajiandaa kwenda chuo cha Biblia.
Linatangulia. Yeah. Yeah.
Baba yangu alikuwa mchungaji, ametangulia, haipo duniani, lakini alikuwa mchungaji.
Oh. Okay. Yeah.
Kwa hiyo
Yeah.
mama akawa anajiandaa, akawa anakaribia kujifungua, lakini nikachelewa kuja duniani.
Yeah. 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 Yeah.
Nilivyochelewa akawa amefungasha mabegi yake, na nilivyozaliwa akasema wewe ni Safari.
Yeah. Mm. Ah, ah.
Ndio kawa jina la kwanza.
Hebu rudia tena Pastor. Rudia tena. I need that story.
Baba yangu alikuwa anajiandaa kwenda chuo cha Biblia kusoma, na mama yangu alikuwa mjamzito, na wakati wa kujifungua kumefika, lakini nikachelewa wiki kadhaa.
Okay, yeah. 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 Oh.
Ameshafungasha mabegi, anajiandaa kusafiri na taondoka kesho.
Yeah. Yeah.
Mimi nasubiriwa tu, nachelewa, nachelewa.
Yeah, umechelewa huko, yeah.
Nilivyozaliwa akasema, "Ase, wewe ni Safari." Ndivyo jina.
Ndio jina lilipotokea hapo.
Yes.
Yeah, okay.
Okay.
Karibu sana Pastor.
Asante.
Yeah. Tukikutazama Pastor Paul Safari, utaniruhusu kutumia Paul Safari, kwangu mimi na sound vizuri zaidi.
Ni sawa, ni sawa. Sawa.
Tukimtazama Pastor Paul Safari tunatazama baba. Kwangu mimi nakuona kama baba na kuona kama mlezi ya watu wengi sana wamepita kwenye mikono ya kwako.
Nashukuru kwa hilo. Sawa.
Leo tunaweza tukajua professional ya kwako hasa. Pastor Paul Safari, ukiachana mlezi wa vipawa vya uimbaji na vipawa vingine vingi, Pastor Safari hasa professional ya kwake ni nini hasa?
Mchungaji.
Maana yake ulienda kabisa shuleni uka yeah.
Yes, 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 yes. Nimesoma, nimeenda kwa ajili ya huduma.
Huduma.
Nikasoma kwa ajili ya huduma.
Ukasoma kwa ajili ya huduma.
Yes.
Yeah, maana yake it's not just a calling tu, lakini ulikaa darasani.
Yes, nikaa darasani.
Oh.
Nisoma South Africa, nikafanya degree ya theology.
Yeah. Kule South Africa kwenye chuo miaka mitatu.
Yes, kwa miaka mitatu. Yep.
Wow, that's so nice.
Yeah. Kwa hiyo ni sehemu ya yeah.
Mm. Yeah.
Yes, yeah, yeah. Sasa music pia na worship ni sehemu yangu pia.
Yeah. Okay, sawa sawa. Kwa maana yake uchungaji kwako wewe haikuwa tu calling, lakini ikawa ni kitu ambacho umekaa darasani umesoma vizuri.
Ni calling, lakini lazima kile ambacho unakifanya ukifanye vizuri, ukae ujifunze namna ya kufanya, kwa sababu kuna vitu vingi sana katika huduma ya kichungaji.
Yeah. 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 Yeah.
Kuna ushauri, counseling, kuna vitu vingi sana vya kiuongozi ambavyo pamoja na Roho Mtakatifu ni vizuri ukae usome.
Yeah. Kiuongozi. Yeah. Ukae usome na kuwa vizuri zaidi.
Yes, yes. Yeah.
Yeah.
Lakini pia sikuacha eneo la muziki. Wakati nasoma theology nilikuwa nafanya kidogo pia masomo mengine ya music kidogo.
Ya music.
Yeah.
Yeah. Hiyo imekaa kuacha.
Kwa sikuacha. Yes, yes, yes.
Okay, tuzungumzie sasa huduma yako ya uimbaji.
Sawa.
Lini hasa ulianza kufanya huduma ya uimbaji? Yeah. Na utueleze angalau stages. Unajua leo hii tukikuona watu wengi tunakufurahia pastor, tunaweza tukaita, tukatamani ushauri, tukatamani tuwe chini yako, tukatamani utumente, lakini lini hasa ulianza huduma yako?
Kwa kweli sikumbuki.
Yeah. Mm-hmm.
Lakini
Mm. Unaweza ukaeleza some stages.
sikumbuki kwamba ni mwaka gani, lakini ninachokumbuka kwamba mtoto wa mchungaji nafikiri huwa tunaanza mapema hizo huduma, kwa sababu huduma inaanza nyumbani, kanisani.
Yeah. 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 Mm. Yeah, exactly.
Kwa hiyo nimeanza actually kuwa kwenye kwaya nikiwa mtoto mdogo.
Yeah. Mm. Yeah.
Yaani ile maana Ndugu zangu wako kwenye kwaya, mimi naanza kuingia, naanza kuimba.
Yeah. Okay. Kwaya.
Yes.
Na hiyo ilikuwa ni wapi hiyo?
Hiyo si ni Karagwe, Kagera.
Karagwe. Ah, Kagera. Unatokea kule kumbe Pastor.
Yes, yeah. Kwa hiyo nikaanza kuimba kwenye kwaya nini, lakini baadaye, miaka baadaye
Yeah. Mm. Kwenye kwaya. Mm. Mm.
kuna group moja inaitwa Good News Band.
Good Music Band.
Good News Band.
Ah, Good News Band. Yeah.
Naweza kusema labda ili sasa seriously kuanza music kisasa labda au whatever, watu kuanza kujua ni 1991.
Eh. Mm. Kisasa. Eh. Pale, okay. 1991. 91. Pastor, mimi ndo nazaliwa hapo.
91 tulianzisha bandi moja inaitwa Good News Band.
Yeah. Yeah, okay.
Good News Band ilikuwa ni band ambayo tunafanya vijana, tunafanya uinjilisti.
Yeah. Mm. Uinjilisti.
Tukapiga 91, 92, 93, 95.
Mm. Mm.
Nikiwa na Good News Band tumepiga tour sana Tanzania.
Ah. Wow.
Wakati huo kulikuwa na bandi mbili, kulikuwa na band inaitwa New Life Band,
Na ya kwenu Good News Band.
Good News Band. Sasa wale walikuwa kama kaka zetu.
Yeah. Yeah, okay.
Kina Ondo, ile kama kaka zetu.
Yeah. Kaka, okay.
Yes.
Mm.
Wakati huo kulikuwa na mwimbaji mwingine anaitwa, ni askofu saizi, David Nkone.
Mm. Yeah. Real?
Baba mmoja anaitwa David Nkone, sio kama msikia.
Yeah. Nishawahi kumsikia.
Yeah, alikuwa ndio kani ya watu ambao nilikuwa nawasikiliza sana, inspire kwenye music.
Okay. Inspired kwenye music. Yeah.
New Life Band. Kwa hiyo tunaona Good News Band kwa watu kama watano hivi, tumepiga tour za uinjilisti sana Tanzania.
Yeah. Yeah. Yeah, sana Tanzania.
Wakati huo tulifanya na mtu kama mtumishi Mwakasege, Kristo Mwakasege, hiyo 90, yes, kidogo kwenye 97 hivi, yeah.
Mwakasege. Wow. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Tume 95 6 tumefanya tour Canada kwa yes.
Real. Good News Band yao.
Tumefanya tour Canada.
Yeah.
Bas, kwa hiyo 97 sasa mimi ndio nikaenda chuo cha Biblia.
Mm. Yeah.
Unaona, baada ya kufanya ministry nini kidogo nikaisikia sasa another level, nikaenda.
Oh, yeah. Ministry, yeah. Unaweza ukaenda.
Kwa hiyo 97 mpaka 2001 nilikuwa South Africa.
Mm. Yeah. Yeah. South Africa.
2001 nimerudi Tanzania.
Okay.
Yes. Sasa nikiwa South Africa pia pamoja na kusoma nilikuwa pia nafanya, yes, kuna nilifanya event moja na baadhi ya watu huko.
Yeah. Yeah. Fanya music. Mm.
Kuna nyimbo moja nilirekodi huko.
Yeah. Record ukiwa huko South Africa. Yeah, okay.
Yes. Kwa hiyo nikarudi Tanzania.
Ukarudi Tanzania.
Yes.
Okay.
Ndio wakati nikaanza kuwa na DPC.
DPC.
Yes, 2001 mwezi wa 4.
Na moja mwezi wa 4.
Yeah.
Yeah. Manake baada ya kutoka Karagwe ukaenda South Africa kusoma, ulivyotoka kule ndo ukaja.
No. Hapo sasa nimevuka vitu vingi.
Yeah. Umeshavuka
Nimewe kwenye muziki, nimeruka vitu vingi.
Yeah.
Ni historia ndefu. Nimeruka vitu vingi sana, nimekupa vitu vya muhimu.
Historia ndefu. The muhimu. Okay.
Yes.
Ulivyokuwa umeenda South Africa ulikuwa tayari umekwisha kuoa tayari? Yeah.
Hapana, yani hapo mbichi, kibao yanki yani.
Na ulikuja kuoa lini hasa?
2008. Yes.
2008.
Yes.
Na by that time ulikuwa uko DPC.
Niko DPC. Nimeshakaa DPC kuanzia 2001.
Okay, labda nikuulize swali ambalo watu wengi waga wanazungumza na leo unaweza ukafanya clarification.
Yes.
Yeah, wengi wanasemaga Pastor Paul Safari, it's kind kama Mnyarwanda fulani hivi. Kuna ukweli katika hilo?
Sawa. Ni Mtanzania kabisa.
Ni Mtanzania. Mm-hmm, yeah.
Wow. Uraia wangu Mtanzania, nimezaliwa Tanzania, lakini baba yangu ana asili ya Rwanda.
Wa Tanzania, okay. Yeah. Ah, okay.
Yes, alikuja zamani akamia yes, lakini ni Mtanzania kabisa kwa vigezo vyote.
Alikuja zamani, okay, akahamia, okay. Yeah. Vigezo vyote.
Yes.
Hiyo imekaa vizuri zaidi.
Yes. Yes.
Sasa tuzungumze maisha baada ya kuja Dar es Salaam, kwa maana kwamba ulienda South Africa ukasoma ukamaliza 2001. Tuzungumzie maisha sasa, umeingia DPC. Kama umeingia DPC, unaweza ukakumbuka some memory baada ya kufika DPC 2001?
So, yeah. Yeah, of course kanisa lilikuwa dogo.
Le kanisa lilikuwa dogo.
Memory ni kwamba waliniomba nikae.
Yeah.
Na wakati huu sikutaka kuwa mchungaji pase. Nitaka kufanya huduma zingine. Unajua watoto wa wachungaji hatupendi uchungaji.
Okay. Hilo ni kweli.
Tunapenda kwa sababu ya mazingira fulani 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 ya nyumbani.
Mazingira, yeah. Naelewa.
Kwa hiyo nilikuwa napenda kumtumikia Mungu na nijua, lakini labda nifanye sio kichungaji, lakini Mungu akawa msalama nami kuwa DPC.
Yeah. Yeah.
Na sikuanza kabisa, nilianza kama pastor, lakini anayeshughulikia mambo ya music na praise and worship na vitu vingine.
Music.
Mungu ndivyo alivyoniingiza polepole kwa kupitia calling yangu ile.
Yeah. Okay. Kwa kupitia njia hiyo.
Yes.
Yeah.
Na wakati huo nilikuwa na kazi ya kuset up sasa worship ambayo itakuwa ni International, itakuwa na standard, itakuwa na nilikuwa nimejifunza vitu vingi sana, exposure, kusoma kama South Africa, sio tu kusoma darasani, lakini exposure ya music na worship.
Yeah. Yeah. Standard. Yeah. Vingi sana. Yeah. Yeah. Yeah.
Na wakati huo Tanzania kitu cha praise and worship, kulikuwa na uimbaji kwaya, waimbaji binafsi, lakini swala la worship, hizi events za overnight
Hazikuwepo.
hazikuwepo, ilikuwa ni vocabulary mpya. Sasa kwa hiyo yes, ilikuwa ni kitu kipya kipindi hicho.
Praise and worship. Yeah.
Kwa hiyo kaanza kuintroduce hiyo DPC, tukaanza kuwa na event.
DPC, yeah.
Ndio maana nilivyokaa tu kidogo after 2 years, 2003 tukarekodi album na timu yangu ya pale ya nyimbo kama Twakuabudu wewe ni mfalme wa wafalme, utaikuta mle mle ndani.
Timu yako ya pale DPC. Yeah. Budu. Oh, yeah. Yeah.
Nyimbo kama Alpha na sasa hiyo ilikuja baadaye kwenye albamu yangu nyingine.
Ile wewe ni Alpha na baada, okay. Albamu yako nyingine, yeah.
Kulikuwa na nyimbo nyingi sana hiyo kwenye hiyo album, Mungu wetu tunakuabudu na nyimbo nyingine.
Okay. Yeah. Yeah.
Kujenga timu, nilikuwa najaribu kujenga ile timu.
Team.
Tukaanza 2003 tukatengeneza event kubwa sana, Diamond Jubilee ya kwanza kurusha live redioni.
Nza.
Nafikiri kwenye gospel, that was the first one.
Kwenye gospel.
Ilikuwa ni ya kwanza.
Ya kwanza, yeah.
Na kanisani pale tukaorganize.
Yeah.
Nakumbuka turusha na radio wapo, lakini hawakuwa na vifaa vya kuweza kurusha, ibidi tu ende radio 1 kodi, si mnavyoita nini, si zile wave za
Yeah. Yeah. Za kuchukulia mawimbi ya sauti.
moja moja likafungwa, sijui wapo ingine Diamond Jubilee.
Yeah.
That was the big event ilo tikisikia, tukapata shuhuda nyingi sana, watu nyumbani wakapona.
Yeah. Pona, yeah.
Kwa hiyo tukaanza kufanya event labda miezi mitatu DPC pale.
Yeah. Yeah, DPC pale.
2005 ndio tukaanza ibada zetu za mwisho wa mwezi mara moja.
Yeah. Za mwisho wa mwezi. Yeah. Sasa tutarudi kwenye hizo ibada za mwisho wa mwezi.
Yes.
Nataka tuzungumzie hapo kuhusiana na wewe.
Yes.
Maanake 2005 ndipo ulipotoa albamu yako wewe, Furaha ya Bwana ndio Nguvu ya Kwangu.
Binafsi. Yes, yes. Yeah.
Kuna vitu viwili. Ndipo ulipotoka na ule wimbo Wewe ni Alpha na Omega ambao ulimshirikisha na John Lisu mule ndani, naisikia sauti ya John Lisu mule ndani naisikia.
Pia yes, yes. Yes, kidogo. Yes, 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 yeah. Yeah. Sasa wakati yeah.
Okay, ilikuwaje ile mchakato wa kuanzisha ile 2005 unafanya albamu ya kwako?
Yeah, ni kwa sababu mimi huwa naamini katika timing.
Yeah.
Watu walikuwa wananiongea tangu South Africa, watu wananiambia bwana record, nimerudi record, lakini pia sikutaka kufanya kitu cha kwangu kwanza, nitaka kujenga team ya pale nilipo, nitaka kujenga msingi ili kujenga msingi wa team ya kanisani.
Yeah. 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 Msingi. Okay. Yeah.
Nilivyomaliza kurekodi album ndio nikafanya Furaha ya Bwana.
Furaha ya Bwana.
Basi sasa kile ambacho nisikia moyoni mwangu Mungu ananiambia release hiyo nyimbo, I mean hiyo album.
Yeah. Okay.
Kwa 2005 ndio nilianza kuirekodi 2004, lakini ilitoka 2005.
Album, yeah. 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 Na tano, okay.
Yes, Furaha ya Bwana ni Alpha na Omega na nyimbo nyingine.
Alpha na Omega.
Yes, asante.
Na nyimbo nyingi, yeah.
Na nyimbo nyingine.
Kwa hiyo from there ndo tunakutana sasa na hizi ibada za nani za mwisho wa mwezi.
Mwisho wa mwezi. Yeah.
Yeah. Kuna mtu akaniambia pastor akija muulize why mara nyingi anafanyaga kwanza audio vision studio alafu baadaye ndo anakuja anafanya live recording.
So
Kwa nini pastor ana huo utaratibu?
inatokana.
Yeah.
Huwa napenda sana
Yeah.
watu wasijue nyimbo ili siku tukifanya live tuimbe pamoja.
Yeah. Wow. I like that.
Mara nyingi hiyo ilikuwa ni nyuma, labda sasa hivi tukifanya we can do it differently, au unaweza kuamua kwamba release single tu nyimbo moja moja, unaitoa unaitoa unaitoa, lakini unapenda sana by the time nafanya live recording watu wakija wawe na wanazifahamu nyimbo, yani wa participate.
Yeah, I like that. Yeah. Yeah, okay. Yeah. Sing, yeah. Moja moja. Yeah, yeah, yeah. Watu wanazifahamu tayari. Kwa hiyo mnaimba nao pamoja.
Yes, yes. Kwa hiyo inatokana ni una lengo gani.
Yeah. Okay.
Sio lazima ufanye hivyo.
Yes, of course.
Yes, kuna wengine wanaamua kwamba ngoja ni rekodi nyimbo live moja kwa moja ili CD kutoka na nini ni tuuze au tufanyeje moja kwa moja watu yes, yeah.
Yeah. Moja. Moja. Okay.
Kwa hiyo depends, lakini mimi napenda ile live recording kwa sababu inakuwa ni ibada, yani watu wa participate, wewe wanazifahamu nyimbo.
Oh. Yeah, na hiyo inakuwa imekaa vizuri sana.
Yes, yes.
Msikilizaji wa Bethel Radio popote pale ulipo, usikae mbali sana na redio ya kwako. Madini ndo kama hivyo, tumeanza kuchimba mgodi taratibu taratibu, na mgodi wetu leo uko vizuri sana, una mambo mengi mazuri sana. Tuko na Pastor Paul Safari na anaendelea kutueleza historia ya kwake. Pastor, nilikuwa natamani sana kujua yani wapi umetoka, na nafikiri tumepata overview, japokuwa na wewe umeniambia umenichagulia tu vile vitu vya muhimu muhimu. Nikushukuru sana juu ya hilo. Okay, 2005 tukafanya hiyo album, na hii uliifanyia live recording ya 2005.
Hapana, actually sikuifanyia live recording kwa sababu nilivyotoa Furaha ya Bwana ni focus Kuandaa live recording nyingine, lakini sio ya kwangu, ya timu yangu ya kanisani, inaitwa Sifa Zivume.
Yeah. Yeah. Okay. Oh. Yeah. I want to talk with them.
Unaona eh?
Kuhusiana na iko kitu bwana.
Kwa hiyo nilivyomaliza Furaha ya Bwana, lakini actually nilivyomaliza Furaha ya Bwana, by that time Lissu akawa anajiandaa, akawa alitoa album yake Lissu 2000 nafikiri na saba ya Jehova Yuhai.
Yeah. Yeah. Saba. Jehova Yuhai. Sasa tuzungumze
Sawa. Kwa hiyo sasa nikaanza kumsaidia John na kumtia moyo, kumsaidia na kumsaidia, alafu kwa hiyo sasa tuanze kumsaidia afanye live recording ya kwake.
John Lissu. Yeah. Kumtia moyo. Okay. Yeah.
Tulivyomaliza ndio tukaja Sifa Sifa Zivume.
Zivume.
Ndio sababu sasa hapo hizo ni project zote ambazo nilikuwa very involved sana kwangu.
2008. Yeah, okay, 100%.
Yes, 100%. Yeah.
Okay. Tuzungumzie John Lissu. Yani the way ulivyoweza kumgrow up, manake yeah, tunaelewa kabisa behind the scene, behind the camera, behind of everything.
Yes. Yeah.
Kwa mtu yoyote anafanya vizuri, tunaamini kuna push iko nyuma.
Sawa.
When did you meet with John Lissu na ilikuwaje?
Sawa.
Na unaizungumziaje huduma ya mtumishi wa Mungu John Lissu?
No, alikuja DPC akitokea kanisa jingine 2003 mwishoni.
Yeah.
Kwa hiyo akawa kanisani kwetu kama mshirika.
Kanisani kwenu. Real?
Yes, kwa muda kama miezi 7 bila kupiga, bila kuimba, kwa sababu watu sisi tuna utaratibu kwamba kabla hujaingia kwenye ministry ya kwetu lazima ujue, uwe na uhakika kwamba Mungu anakutaka uwe mahali hapa.
Bila kuimba.
Yaani sio tu. Kwa hiyo sisi kwetu huji, na wakati huo tulikuwa na guitarist. I remember tulikuwa tunampiga bass, kinanda, tulikuwa tuna shida mpiga gitaa. Na alikuwa anampiga gitaa, lakini yes, kwamba yes, lakini baada ya muda akasikia moyoni mwake kwamba hapa ni mahali pake.
Lakini bado mlitunza.
Kwa hiyo akawa kwenye pia timu yetu. Kwa tunapoanza zile ibada za mwisho wa mwezi zile tulikuwa naye, na alipofika nilikuwa naona kwamba kuna kitu ndani yake, there's something.
Yeah.
Unaona kama huyu kuna kitu Mungu ameweka ndani yake, kinahitaji tu kuwa polished na kumjenga.
Ndani yake.
Yes, na exposure ya vitu mbalimbali.
Yes.
Kwa hiyo ndivyo tulivyoanza na John Lissu.
Okay, na John Lissu.
Yes.
Yeah. Na baada ya pale, baada ya kuona kitu ambacho kiko ndani yake, manake in one way or another ulihakikisha unakipush kiende mbele.
Maana sasa kwanza ilikuwa aingie akawa kwenye team sasa worship, tukaanza kufanya huduma mbalimbali.
Yeah.
Wakati mimi nilikuwa very busy na ministry ya uimbaji kuliko saizi. Sasa hivi nafanya sana pastoral.
We Pastor, okay.
Sasa kipindi hicho nilikuwa nafanya huduma nyingi sana kanisani, nilikuwa nafanya sana na Mwakasege, semina za Dar es Salaam nyingi sana.
Sana za kuimba ya Mwakasege. Yeah, ulikuwa unafanya naye.
Wakati huo nilikuwa na lead worship. Kwa hiyo wakati huo sasa lazima na John Lissu kummentor confidence, wakati unampa stage na nini, kumexpose kwa watu, ana kitu vizuri.
Yeah. Exactly, yeah.
Mtu yote anahitaji platform. Kila mtu anahitaji mtu mwingine.
Oh, hebu izungumzie hiyo kidogo Pastor.
No, everybody.
Utatusaidia wanaokutazama na ambao wanatusikiliza kwamba kila mtu anahitaji platform.
Yes. Yes.
Hebu mzungumze hiyo kidogo Pastor.
Unahitaji watu waliokutangulia katika field hiyo kukuonyesha njia.
Yeah. Oh.
It's very important.
Oh.
Na ukiwa na kiongozi juu ambaye hataki upenyeze, huyu sio kiongozi mzuri, tafuta namna nyingine.
Yeah.
Ukiwa na kiongozi juu yako ambaye unakuwa threat, hataki uinuke, hataki,
Yeah. Yeah.
ni shida. Kwa hiyo ni vizuri unapokuwa na kiongozi ambaye anaangalia maono yako, atakusemea, ataacha interest zake kuhakikisha kwamba kilichomo ndani yako kinaweza kwenda.
Okay. Yeah. Kinaenda mbele, okay.
Yes, so yeah. Kwa hiyo wakati wa John Lissu ibidi alitoa albamu yake, nimpitishe kwenye media, kumfundisha kwenye media, huyu ni John Lissu, nyimbo zake, ukipata platform, pa nafasi, expose, mpe nafasi.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini pia DPC ilikuwa platform nzuri. Zile ibada za mwisho wa mwezi kwa sababu zinafanya kila mwezi, watu wengi wanakuja.
Yeah. Mzi. Kuja.
Ilikuwa ni platform nzuri. Kwa hiyo ni vizuri sana na wale ambao kwenye nafasi za uongozi au kumenta watu, ni vizuri walioko chini yetu tuwape nafasi wakue.
Yeah. Yeah. Tuwape nafasi waimbe.
Yeah. Hakuna mtu ambaye, watu wengi wanaogopa kwamba huyu hapa atainuka awe kuliko mimi.
Yeah. Yeah. Kubwa kushinda mimi.
Hakuna kitu kama hicho.
Yeah.
Hamna kitu kama hicho.
Yeah.
Kila mtu Mungu amempa nafasi yake.
Yeah.
Lakini pia ukiwa baba ukazaa watoto wakawa kama wewe, umefail.
Ah, I like that.
Kwa sababu watoto unapaswa wapeleke better school, shule bora, uwape maarifa yako, waongeze na ya kwao, wawe better.
Yes, ni kweli. Yeah. Yeah. Yeah, ni kweli.
Sawa. Kwa hiyo Ukiona unayemraise anafanya vizuri ni furaha. That's your success.
Yeah.
Ni mafanikio yako.
Ya kwako.
Sio, ni mafanikio. Kama una watu ambao una raise wanakwenda mbele zaidi, that's your success.
Na. Mbele zaidi.
Lakini ukiwa watu wewe wamekaa pale pale chini yako wewe hivyo hivyo miaka nenda rudi, then umeshindwa.
Yeah. I say.
Umeshindwa kama ni uongozi umeshindwa.
Tuzungumzie Sifa Zivume.
Yes.
Mimi Sifa Zivume inafanyika, nilikuwa kwetu Mkuranga huko ndani ndani huko kabisa mapolini.
Da.
Yeah.
Ila ulisikia.
Ila nilisikia kuhusiana na Sifa Zivume, na hata album ilivyotoka, tulipata nafasi ya kupata ile CD na kuitazama.
Yes.
Na kuna nyimbo ambazo ziko mule ndani zinaimbwa mpaka kesho kutwa.
Sawa.
Kuna nyimbo ambazo ziko mule ndani zikipigwa ni kama zimetoka kurekodiwa jana.
Sawa kabisa.
Maana yake of course kulikuwa kuna ile moving ya Mungu isiyokuwa ya kawaida.
Ya kawaida kabisa.
Pastor, tutarajie nini tena? It has been so long, 2008 sasa ni takriban miaka 13 sasa.
Sawa.
Sifa Zivume season 2 inakuja lini?
Kwa sababu ile haijaandikwa season 1. Ni event.
Yeah.
Tuliandika Sifa Zivume ila hatukuweka season 1 ili watu watarajie season 2, lakini mawazo yako tutachukua.
Zivume. Yeah. Yeah. Of course, to me niliona kilikuwa ni kitu kizuri kwa sababu kuwakusanya watu wa race tofauti tofauti na ukawaleta pale katikati, na kuna namna ambavyo mlifanya katika ustadi mkubwa sana.
Yes. Yeah.
Kitu kimoja ambacho nafikiri hata pastor baadaye unaweza ukakizungumzia ni sisi watu wa gospel kufanya vitu katika low quality.
Yes.
Yani locality inakuwa ya kiasi kikubwa sana, wakati Mungu wetu ni Mungu wa ustadi, ni Mungu wa utakatifu na uzuri, umeona?
Sawa. Yes.
Na kwa sababu hiyo basi mimi nikaona kuna haja ya Sifa Zivume kama iwe na mwendelezo.
Nafikiri ndio sababu tumefanya Ni Salama.
Yeah. Nimekuelewa sasa.
Unaona eh?
Nimekuelewa.
Ukiangalia Sifa Zivume tulipata changamoto sana wakati tunafanya Sifa Zivume.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nakumbuka tulipata shida kupata service provider vitu tunavyotaka wakati ule.
Yeah. Okay.
Yaani hiyo tu ni elfu mbili na, no, na kumi.
Na 8. Na 10, okay.
Just 2010 kupata kamera unazotaka, kupata light unazotaka kwa kiwango kinachotakiwa, kupata, nakumbuka tulikuwa tunatafuta nani trucks.
10. Mastaka.
Watu ambao wanaweza kuwa na sound card ya kubeba trucks 32 kwenda juu, ilikuwa ni shida mpaka upate 16 16 uunganishe ufanye, yani it was, na huyo wa 16 ni tabu kupata.
Yeah. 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 Anajua shida. 16 uunganishe ya tabu kupata 10.
Hiyo tu ni 2010.
Yeah.
Kwa hiyo it was very expensive na bado hatukupata tulichotaka, lakini tulitaka tufanyie Mungu kitu kizuri.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwanza mziki wa Tanzania, Tanzania tuna upako sana wa kuimba.
Yeah.
Yani nafikiri katika mataifa East Africa, Afrika, kati ya nchi ambazo the talent na anointing ya sifa na uimbaji Tanzania.
Watu wana upako. Yeah. Yeah.
Lakini shida yetu ni packaging. How do we package our work? Kazi yetu
Oh.
ili ifike kwenye mataifa, ifike nje, inahitaji excellence, inahitaji ubora.
Oh, yeah.
Tunakosa ubora watu, yes, tunakosa ubora.
Bora. Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa na vision ya kufanya kitu kizuri cha kuyafikia mataifa, lakini pia kizazi, Watanzania wengi walikuwa hawaelewi hizi video za live.
Kizuri. Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani ukitoa live haina watazamaji wengi kama hizi za location
Oh. Za kwenye maua.
za kwenye maua. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu cha kutengeneza kitu kipya, kuwatengenezea watu ili kizazi kinachokuja na watu waliopo waone kwamba it's possible, na hii live worship especially it's good.
Kipya. Yeah. Yeah. Yeah.
Na ilipotoka watu walikuwa wanasema, ah, hii ya South Africa, yani ni Kiswahili, yes.
Yeah. Yeah. Sio ya Tanzania.
Lakini baada ya hapo sasa ndio watu wengi wakaanza kufanya live.
Live. Yeah.
Unaona watu wanajaribu hapa na pale hapa, yes.
Yeah, wanajaribu ya
Then journalist akafanya huko hapa, yes.
kwake.
Mimi nikakaa kidogo kimya.
Ili upishe haya mambo yakae vizuri.
Anyway, ilikuwa actually nifikiri kwamba sitafanya live recording tena baada ya hapo na nini, nika busy na huduma na vitu vingine, nikasema, ah, sitafanya live recording nyingine, then ni focus kwenye pastoral.
Bize. Huduma ya yeah. Okay. Pastor, okay.
2013 14 Bwana akaanza kusema nami na kutumia watu kwamba no, hii huduma ya music na worship lazima uifanye.
You have to go back. Lazima uendeleze.
Ndio nikarudi na Ni Salama, Ni Salama.
Na Ni Salama. Okay. Yeah, tutarudi kuizungumzia project ya Ni Salama.
Yes, sawa,
Naomba tuzungumze kidogo kuhusiana na mziki wa live. Kumekuwa na changes kubwa sana.
yes.
Yaani watu sasa hivi yani mpaka makanisa ya ndani ndani huko kabisa
Kwa kweli namshukuru Mungu sana. That was my dream.
Yeah. Na naona kabisa kwa mambo unavyonielezea ulikuwa ni kama sosi Mungu alikutumia na neema akakupa kuspread huu music.
Yes. Yes. Yeah. Sawa.
Mungu akubariki sana kwa ajili ya hilo.
Amina. Amina.
Kwa hiyo kumekuwa kuna revolution ya muziki wa live, that's number one.
Sana.
Lakini namba mbili, kumekuwa ibada zetu za pale DPC sasa hivi ni kama, niongee ukweli, ni kama zimeshuka kidogo, sio kwa maana upako wa Mungu haonekani, lakini nafikiri ni muongezeko wa matukio mengi yanayofanania na yale.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hii unaionaje?
Sisi wakati tunaanza kushuka, idadi bado ni kubwa, watu wanakuja wengi, anointing imezidi.
Yeah, exactly. Yeah.
Kwa hiyo ila tu ziko za mwisho wa mwezi nyingine, ziko za mwanzo wa mwezi, ziko za whatever za katikati, wote watu wamepick ile wakaenda kuanza, which was our dream.
Yeah. Nyingi mwezi ziko za mikesha. Of course. Okay. That's nice.
Impact.
Okay.
Impact. Hatuna mashindano wala nini, ni impact.
Party.
Na kila mtu ana neema yake, hakuna ambaye hata kama anafanya kile anachokifanya, kwa sababu upako na anointing inatoka kwa Mungu. Unapofanya praise and worship, Mungu anajifunua. Kwa hata kama utafanya na wewe pale, Mungu atashuka, atajifunua kivyake. Kwa hiyo Tanzania ikijaa sifa na ibada, hiyo ndio furaha yetu.
Furaha kwako.
Yes.
Umenijibu swali langu vizuri sana.
Yeah. Lakini anointing ukuja kwenye ibada sasa hivi, mi naona tumekomaa zaidi kwenye when it comes kwenye ministry.
Yeah. Zaidi.
Sasa hivi yanayotokea in terms of ni prophetic na anointing na nguvu ya Mungu. Yes, it's powerful.
Okay.
Yeah.
Hiyo imekaa vizuri zaidi.
Yeah.
Swali langu la mwisho kabla tujaenda break. Mchango wa huduma ya maana ya Mwalimu Christopher Mwakasege kwenye huduma yako kama mchungaji pamoja na huduma yako kama mwimbaji, unaweza ukazungumziaje?
Chuma hunoa chuma. Nafikiri ile tu kudumu naye kujifunza. La kwanza nimejifunza sana mengi kutoka kwake kama mtumishi. Yes, na kati ya kitu ambacho nimejifunza kwa Mwakasege ni humility au unyenyekevu.
Unyenyekevu.
Basi. Unyenyekevu na kuishi kile unacho kihubiri.
Okay.
Yeah. It's a big thing.
Unyenyekevu, kuishi na kile unachokihubiri.
Yes. Yes, unachokisikia ni maisha yake. Yasiyo madhabahuni mtu mwingine,
Nje ya madhabahu.
nje ya madhabahu mtu mwingine.
Wow.
Yeah.
I like that. Jamani, tuko na baba mlezi na nilizungumza nikasema this is wise talk. Haya ni mazungumzo ya kihekima zaidi. Yeah.
Yeah.
Tunamshukuru sana kwa ajili ya kuwa naye. Tutakwenda break then tutarudi. Tukirudi tutazungumzia project ya Ni Salama.
Sawa.
How was it? Na ulisema kwamba unataka uache kabisa ujiingeji kule, lakini Bwana akarudi tena akazungumza na wewe kwa kiasi kikubwa zaidi.
Sawa. Sawa.
Tukasikiliza hii nyimbo inaitwa Ni Salama kutoka kwake, anaitwa Pastor Paul Safari. Nina uhakika kabisa hii namba, hii nyimbo inapatikana kwenye YouTube channel ya kwako kwa jina la Pastor Safari.
Yes. Yes. Asante sana Pastor Safari.
Pale ukifika unaweza ukasubscribe channel, unaweza ukacomment, unaweza ukalike na inakuwa vizuri zaidi. Anaitwa Pastor Paul Safari, tuko naye ndani ya studio, lakini hii ni nyimbo yake ambayo ni project ya pili sasa baada ya Furaha ya Bwana ni Nguvu Yangu, nyimbo ambayo tulifungua nayo kipindi. Hii ni nyimbo yake ambayo alifanya kwenye project ya pili, Ni Salama. Tuliimba sana pale DPC. Mimi nilikuwa mshirika mzuri sana wa DPC days back, kipindi niko chuo.
Ah, kweli.
Kabisa kabisa. Nilikuwa ninakuja sana.
I say, mwaka gani?
Hiyo nazungumzia 2007, 2008, 2009, 10. Nimeacha kuja pale kama 2014 tu hivi, baada ya mambo kuwa mengi.
Mengi na wewe. Sawa, sawa, sawa.
Lakini tulikuwa tunajifunza mambo mengi na Mungu alikuwa anaonekana kwenye maisha yetu.
Tunashukuru. Wow.
Safari akisema Ni Salama. Baba, hebu tueleze ilikuwaje bwana kwenye hii nani maandalizi ya kwake na namna ambavyo mambo yalienda, ilikuwaje kuwaje?
Labda nianze ilianzia wapi hiyo kurekodi album Ni Salama?
Yeah. Yeah.
Kama nilivyosema mwanzoni, kati ya Furaha ya Bwana na Ni Salama ilikuwa miaka 10.
Yeah, yeah. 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 Yeah.
Japo nimefanya ni Sifa Zivume hapa katikati, lakini ya kwangu na ni sikutarajia kufanya tena.
Yeah, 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 yeah. Yeah. Tena.
Nisema kwanza ni kazi, it's a lot of work, ni kazi nyingi sana na lakini Mungu akaanza kusema nami mpaka kuwatumia watu wanakukemea, usiache huduma hii.
Yeah, ni kweli. Yeah, okay. Ni kweli. Ni kweli. Ah. Hii ndio.
Kwa hiyo nikaanza kuomba. Mimi naamini katika unapokuwa na project au kurekodi, usirekodi tu, lazima uwe na maono na kusudi.
Yeah. Okay. Kweli.
Kila project unayoifanya lazima iwe na purpose, lazima iwe na kusudi.
Yeah. Yeah. Kusudi.
Kwa hiyo nikaanza kuomba, kwanza kuomba nyimbo,
Yeah. Yeah.
kwanza kuomba direction ya project, na maono ya Ni Salama ilikuwa ni kuwaunganisha watu na Mungu katika ibada, connecting people to God in worship.
Yeah. Yeah. Yeah.
Maana iwe ni album ambayo itakuwa na nyimbo ambazo wakisikia uanganishwe na Mungu, iwe ni connection, iwe ni kitu ambacho kisikia you are touched, iwe na mguso wa kimungu.
Yeah. Mungu. Okay. Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo ibidi kuwa na maombi, iwe na zile kwenye maombi, lakini pia nyimbo ziwe na msingi wa neno.
Okay, Mungu. Yeah. Yeah. Maneno. Yeah.
Kwa hiyo kila nyimbo ukisikia lazima inatoka mahali kwenye neno la Mungu.
Mahali fulani. Yeah, ni kweli.
Sio story, sio hisia zangu nimekaa nikatunga, unajua si itakuwa hivi, hapana.
Sio story.
Okay, kila wimbo utakuwa na andiko la kwake, msingi wake ni maandiko.
Yeah. Kila wimbo. Yeah, kabisa kabisa. Yeah, msingi wake.
Kwa hiyo nikijua kwamba itagusa watu. Kwa hiyo nilianza 2013 kuanza kuomba na kufikiria, na nyimbo nyingine kufanya kazi 14, 15, 16 nilichofanya nikaanza kuwa naenda studio.
Yeah. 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 Nyingine nyingine. Yeah. Yeah. Yeah.
Jumatatu nakuwa off kwenye huduma za kichungaji, naenda studio, nakaa na producer, tunaanza kufikiria nyimbo hii tuifanyeje, hivyo hivyo kidogo kidogo.
Ah, okay. Yeah, in the studio. Yes. Yeah.
Kwa mwaka mzima mimi nimeanza kufanya audio kwanza, yani Salama, yani ile music ile sawa.
Yeah. Yeah.
Nilivyomaliza sasa ndio nikachukua ile kazi tena, imesharekodiwa kila kitu, tukachukua wanamuziki tukaipiga live studio kwanza.
Yeah. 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 Studio.
Kwa hiyo audio ikatoka, na ile audio pia ilisaidia ku raise funds kwa ajili ya kuandaa live audio.
Yeah. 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 Live recording.
Yes, nikaita watu kwa sababu watu wengi, kuna kizazi cha vijana kama sio kina nani
Eh.
humu ndani, wadogo wale wa nyuma hawajui kwamba naimba.
Humu ndani, yeah. Eh.
Kuna generation ya vijana ambao walikuwa hawajui kwamba kuna Pastor Safari anaimba, wanajua ni mchungaji.
Pastor anaweza kuimba. Yeah. Yeah, ni kweli. Kweli.
Kwa hiyo ibidi nitoe kwanza, nikisema nifanye live, kuna kizazi hakijui kabisa.
Eh.
10 years ni muda mrefu.
Akijui kabisa. Yeah, ni kweli muda mrefu.
Kwa hiyo ikabidi nitoe kwanza audio.
Yeah.
Ilivyotoka yakubali kwamba kumbe bado yumo.
Yeah. Ah, pastor anaimba.
Kazi ikakubalika, nikashare, nikaweta watu, nikashare vision ya kwa nini nataka kufanya live recording, nikajaribu ku raise funds, watu kuchangia, namshukuru Mungu watu wakaitikia, ndio nikafanya sasa mwaka uliofuata nikafanya live recording ya Ni Salama.
Yeah. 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 Ni salama.
Yes, na I thank God kwamba ilifanyika kwa ubora, maandalizi yake yalikuwa mazuri, jengo kwenye maombi, nilikuwa na timu nzuri ya maombi, nilikuwa na timu ya maandalizi.
Yeah. Mazuri. Yeah. Mazuri maombi. Maandalizi.
Ni event ya kwanza ambayo by Friday, event ifanyika Jumapili, by Friday sound ishafungwa, tumefanya dress rehearsal kuanzia mwanzo mpaka mwisho itakavyokuwa, taa, kila kitu by Friday.
Wow. Mpaka mwisho. Kila kitu.
Saturday watu wamepumzika, Jumapili ibada.
Yeah. Watu wanakuja kwenye ibada. Wow. Sio zile za saa 8 mchana.
Hapana, hapana, hapana.
Ndo taa zinatokea Magomeni.
Hapana, hapana. Alafu ni vizuri kwa sababu gani?
Yeah.
Unapofanya live record, labda niseme hili
So, yeah, of course, ni kweli, ni kweli.
kwa faida ya wengine.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Unapofanya vitu kama hivyo, lazima ufanye maandalizi mapema ili unapokuwa stejini huwazii, huna stress.
Yeah. No stress, ni kweli.
Stress ya fedha na viingilio.
Na vingilio.
Tafuta hela mapema. Si unaanza kuangalia idadi ya watu kwa hivi, alafu unaanza kufaint madhabahuni na kushindwa kuimba, unazimia kwa sababu unaangalia vichwa baada ya kufikiria.
Yeah. Hapo hapo mimi niongee Pastor, nafikiri utusaidie.
Yes. Yeah.
Kumekuwa na wimbi la watu ambao huwa wanaitisha hizi ibada.
Sawa.
Inaweza ikawa ni live recording au ni praise and worship events ambao anaweza akafanya akakusanya vitu alafu mwisho wa siku anategemea matoleo ya pale ndio ambayo yakamsaidia sasa labda kulipa decoration, kulipa labda wahudumu wanaokuja.
Yeah. Yes, yeah.
Hiyo imekaaje Pastor?
Na washauri kwamba wasitegemee hela yako kutoka siku hiyo au viingilio, kwa sababu watu wengi wanapenda kuvuna sana wasipopanda.
Yeah. Yeah.
Yaani watu wanapenda kuenjoy muziki, wafurahie, hawataki gharama.
Wasio ugharamie.
Ukiweka kiingilio unalalamika, ukiambia sadaka hawatoi.
Unalalamika, yeah. Hawatoi.
Kwa the end of the day, alafu nakwambia I say ibada ilikuwa nzuri, tumebarikiwa sana.
Barikiwa sana.
Alafu Mkitoka hapo hamna nauli za kuwapa waimbaji, wale service providers na vitu vingine.
Yeah. Hamna nauli za kuwapa waimbaji. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni tatizo kubwa. Kwa hiyo nawashauri watu kwamba fanya uwezavyo.
Mm.
Fanya uwezavyo, shirikisha watu, tafuta pesa mapema kwa ajili ya project ili unapomaliza pia usiingie kwenye ugomvi na watu na madeni na wewe mwenyewe tu utasema madhabahuni kama unaimba.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm. Na watu ambao, yeah, ni kweli. Yeah, of course.
Unfortunately huku kwetu bado hakuna watu wanao sponsor wapendwa pia, hata wenye pesa, wafanya biashara, wenye hela na uwezo bado hawajaamua kwamba hii ni kazi ya Bwana, naweza kusponsor event kama sadaka bado.
Mm. Ni kweli. Yeah, bado. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inabidi wewe unakuta kama mfano ni salama, wewe ndiye mtafuta hela, wewe ndio organizer, wewe yani kila kitu kinakuwa juu yako.
Yeah. Ujipange. Yeah. Mhm. Yeah. Ni wewe juu yako, okay.
Kwa hiyo kitu kama project ni salama, kama unawazia nitarudisha shilingi ngapi, hutaifanya.
Yeah. Ngapi? Utaifanya kabisa.
Kama vision ni pesa, hutaifanya.
Yeah, ni pesa. Ni kweli.
Lakini kama maono, kama mimi maono haikuwa ni shilingi ngapi narudisha.
Utaifanya. Yeah.
Mimi maono yangu ni kwamba mtu mmoja akiguswa, akabadilishwa, huyo akaja kwa Yesu, huyo akapona, vision yangu imekamilika.
Mm. Swa. Akabadilishwa. Imekamilika.
Haijalishi nimetoa milioni ngapi.
Okay, katikati ya kufanya live recording kuna tukio lilitokea ambao nilisikia hata juzi kipindi unalilizi ile nyimbo ya Yawe.
Yahweh. Yes.
Hebu tuelezee, maanake nasikia watu walishindwa kupiga pale vinanda na audience ikaitika kweli kweli na uwepo wa Mungu ulishuka.
Yeah.
Tuelezee ile experience ilikuwaje?
Kwanza ule wimbo wa Yahweh ni kipande ambacho kilikuja kwenye mazoezi kile kipande. Wakati tunajiandaa live recording, wakati tunafanya mazoezi ya wimbo wa Ni Mungu.
Mm. Mm. Now.
Ni Mungu.
Mm.
Yes.
Ah.
Kwa hiyo siku ya live recording, kwanza ule wimbo wa Ni Mungu kulitokea mluzi pia kidogo,
Now. Eh.
ikabidi turudie.
Ah, ah,
Sasa katika kurudia ulikuwa umerekodiwa kama mluzi kidogo tu kakapita mwanzoni, sijui kilitokea nini.
ah. Eh. Eh. Yeah.
Wakati tuliporudia wimbo, something happened.
Mm, mm. Mm.
Nguvu ya Mungu ilishuka kwenye, tunaanza kuimba ule wimbo, na ule wimbo ni Mungu, tukaimba kipande cha Yahweh tukamaliza.
Shuka. Mm, mm, mm. Yeah. Ah.
Wakati namaliza nikaanza kuintroduce nina maneno naongea kuintroduce nyimbo nyingine ili tuendelee.
Mm. Eh. Nyingine inayofuata. Eh, eh.
Wakati na introduce kule watu wanaimba ya, utasikia audience, sauti za audience ndio zinaanza Yahweh you are Yahweh, wakaendelea.
Eh. Eh, eh, eh.
Nikafikiri, nikatabasamu tu, nikaangalia, nashangaa, nafikiri labda wataacha, kumbe nifikiri ushabiki, nifikiri ule ushabiki wa audience wanapenda wimbo, lakini haikuwa ni ule ushabiki ule, wimbo, maana aina ya wimbo wenyewe ni wa worship,
Yeah. Eh, eh, eh. Eh. Wataacha. Ushabiki, yeah. Yeah, of course. Ushabiki. Eh, ah, ah. Yeah, worship ni kweli. Mm.
lakini kaona watu wanaendelea, afu inatokea sio group moja tu, hapa huku upande huu, nikaangalia tu wanamuziki na wote huku nyuma nao wakatulia.
Mm. Eh. Huku. Yeah. Yeah. Mm. Eh. Wakatulia.
Baadaye hivyo hatukupanga mazoezi hayo, hatukupanga itatokea hivyo.
Eh.
Unajua kwenye recording huwa watu wanapanga, yani kata hapa, ishia hapa, nenda.
Hivyo, yeah. Yeah. Yeah, ni kweli. Eh, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Sasa Roho Mtakatifu alivamia pale.
Tifu alivamia pale.
Basi bwana, ikabidi sasa yeyote mwanamuziki nini wote waanze kuwa na flow ya Roho Mtakatifu.
Mm. Yeah.
Kuanzia wakati huo dakika 15 zilizofuata mbele, 15.
Mm. Mbele. Eh. Mbele.
Unajua wimbo huo ni dakika 5 6.
Eh, of course.
Hapo tumeshaimba nyimbo dakika 12 za Ni Mungu.
Mbili. Yeah.
15 Roho Mtakatifu alivamia pale.
Roho hapo.
Wakaanza watu, ikabidi tuanze kupiga tena vyombo kwenda nao.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Nikafikiri sasa labda inatosha.
Yeah.
Nikajaribu tuuliza tena kumaliza wapi?
Mm. Mm. Wapi?
Moto karibuka huko mara tatu. Nilikuwa najaribu yani kwamba tumalize twende
Kuwatuliza watu, twende nyimbo nyingine.
Roho wa Bwana akashuka. Basi nikamwambia Roho Mtakatifu, fanya upendavyo.
Yeah. Kazi yako.
Sasa siku hiyo watu walilala chini, watu walifunguliwa, nguvu ya Bwana ilishuka, uwepo wa Bwana, Mungu akatembea.
Yeah. Liwa shuka. Mm.
Na nikamshukuru Mungu kwamba isingetokea ile kusudi la ile ibada event isingekuwa imetimia.
Mm. Ibada. Singekuwepo.
Kwa sababu ni na watoto angalia hata DVD nzima ile, ukifika kwenye wimbo huo, wakifika mahali hapo kwenye Ni Mungu na mpaka hapo wanaishiria hapo maombi, wanaingia kuzama.
Yeah, Mm. Yeah. Wanaishiliaga hapo.
Kuna rafiki yangu mmoja, kijana mmoja alikuwa anaitwa Jacob Mvena, alikuwa mmoja wapo wa waimbaji.
Yeah. Yeah, of course. Alituelezea hapa.
Alielezea.
Aliwahi kuja akatupa story hiyo. Yeah.
Yes, sasa baada ya Ni Salama kutoka, walikuwa walifiwa na baba yao.
Eh. Mm. Ah, yeah.
Walivyofiwa na baba yao, baada ya mazishi, mama zake na ndugu zake walikuwa wamekaa, wakaamua kuweka ile DVD.
Mm. Ah. Ah. DVD.
Wameenda, wamefika kwenye wimbo ule Ni Mungu, kafika Yawe.
Yeah.
Hakuna aliyeendelea kuangalia tena.
Nguvu ya Mungu ilishuka, wakaanza kujazwa Roho Mtakatifu.
Kaingia kwenye maombi.
Na siku hiyo watu walikuwa na shuhuda nyingi sana.
Yeah.
Tungekuwa ni watu ambao tume document, but hatukudocument hizo shuhuda, lakini kulikuwa na shuhuda nyingi. Mama mmoja akasema alikuwa na tatizo fulani
Nyingi sana. Yeah. Yeah.
kuanzia miaka ya 90, liliisha siku hiyo. Kwa Roho Mtakatifu alitembelea watu wake, na nilikuwa lengo la ni salama la album hiyo.
Yeah. Alishuka. Yeah. Yeah. Na wapigaji walishindwa kupiga nasikia.
Yani ilikuwa ni ilifika mahali sasa ukimcheki Gwamaka ameshika kichwa hivi, unasikia baada amekuwa music director, wote ilibidi sio wapigaji tu.
Ameshika kichwa. Bale, wote.
Ukiongea na ma sound engineer, kuna sound engineer kwa stage kijana anaitwa Chris, walishiwa wale wote walibaki watu wa kamera.
Yeah. Oh my God.
Watu wa kamera walikuwa na roho ngumu. Hapana, sio roho ngumu, ilibidi Roho Mtakatifu awasaidie wapige kamera ili upako waka.
Roho ngumu ilibidi. Yeah. Kweli wapige kama ready.
Yes, well, it was powerful. It was powerful.
I say.
Mpaka leo it's powerful. Yes.
Tutakwenda kuisikiliza yawe kidogo afu then tutarudi kumalizia mazungumzo yetu mazuri sana siku hii ya leo.
Yes, yeah.
Wimbo ambao ulikuwa umezungumzwa hapa na Pastor ambao kiukweli ulibadilisha maisha ya watu na mpaka hivi sasa. Na vile vile huu unapatikana kwenye YouTube channel ya Pastor Safari.
Yes, yeah.
Ukifika pale unaweza ukausikiliza. Tuusikilize kidogo then tutarudi hapa.
Mungu. Mungu. Yani hapo utafikiri wamevamiwa kama na nyuki.
Yeah. La nyuki.
Yaani ukiangalia hiyo picha na video ukiangalia, unaangalia unaona kabisa watu nguvu ya Mungu imewashika. Yes, watu utaangalia mnani, watu wanalia, watu wamelala chini, watu yes.
Imewashukia. Tunanena kwa lugha. Yeah.
Baada ya hapo utaona yes.
Yeah. That's nice. Jamani, tuna mengi sana kujifunza hapa kutoka kwa Pastor, specifically kwenye hili ambalo limetoka kutokea hapa la hii nyimbo ya Yawe. Na nafikiri kitu kikubwa ambacho mimi nimejifunza Pastor ni kumruhusu wakati mwingine Roho Mtakatifu ainterrupt kwenye ibada ambazo tunazozifanya.
Sawa. Sawa.
Nafikiri ni jambo jema zaidi. Sasa Pastor, tuende kidogo tuzungumze mambo nje ya boxi, tuzungumze kidogo mambo. It seems you are a very good daddy. Wewe ni baba mzuri sana.
Nafikiri. Kwa nini nimesema hivi?
Unafikiri?
Asante sana, asante sana.
It seems you are very good daddy kwa sababu I'm trying to look kwenye Instagram page yako nimeona you take time kulea watoto, ku some activities kwenye music na baadhi ya mambo.
Sawa. Sawa.
Hiyo.
Kumbe unatembea page yangu, nashukuru.
Unaweza kutupa siri gani kwenye hilo? Kwa sababu ni mchungaji na mimi nawafahamu wachungaji ambao anaweza akamaliza hata mwezi kukaa na mtoto, yuko busy na huduma.
Sawa.
Kwako imekaaje?
Mimi kama nilivyokuambia ni mtoto wa mchungaji.
Yeah. Yeah.
Na niliamua kwamba nikiwa mchungaji nitafanya tofauti, sio kama baba yangu.
Tofauti. Yeah.
Na baba yangu hakufanya kwa sababu alifanya makusudi, alikuwa haelewi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo niliamua kwamba nitafanya tofauti. Lakini nakumbuka kabla sijaoa nilikuwa naambiwa hivi, Mungu kwanza, familia, huduma.
Yeah. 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 Familia, huduma.
Nilikuwa sielewagi. Kwa sababu nilikuwa unatofautishaje huduma na Mungu?
Okay.
Maana Mungu, huduma ni ya Bwana.
Yeah.
Na wengi watumishi wanafikiri hivyo kwamba Bwana, kazi ya Bwana.
Ni kweli. Ni kweli.
Unakuta mtumishi anaacha nyumbani wanaumwa, anaenda kuombea wagonjwa nje. Yaani anaacha nyumbani wana shida, anaenda kuombea wagonjwa nje.
That's not fine. Bwana umwa.
Kwa hiyo niliamua kuweka utaratibu kwamba Mungu, my family.
Yeah. My family.
Kwa hiyo na utaratibu kila mwaka lazima niwe na likizo.
Yeah.
Na likizo yangu lazima nifanye iwe nzuri.
Nzuri.
Nitoke na familia yangu twende mahali pazuri.
Yeah. Na tuliona ile last week, nafikiri ni mwezi wa 12 mwishoni. Pastor ukapiga t-shirt nyekundu, mama pastor akapiga t-shirt nyekundu, jeans kali, chini lava.
Sawa kabisa. Tulikuwa Ngorongoro huko.
Yeah. Ngorongoro, yeah.
Kwa sababu yes, mtoto au watoto watumishi wanapaswa waipende kazi ya Bwana.
Yeah. Kweli.
Wajue kwamba kuna maisha mengine na kazi ya Mungu sio lazima, sio mateso.
Sio mateso.
Sio mateso. Kwa hiyo that's what I do. Lakini pia siku zangu za off, siku yangu ya off ni Monday.
Yeah.
Hiyo siku haiingiliwi, labda kuna emergency ya msiba na jamani, lakini siku yangu ya Jumatatu na mimi napumzika na familia.
Yeah. Tatu. Miaka 12 ndani ya ndoa.
Yes.
Tarehe 7 Disemba ya 2020 ulikuwa una celebrate miaka 12 ndani ya ndoa.
Yes. Sawa.
Nini hasa unaweza ukasema kwa kijana ambaye labda ndo ndoa yake na mwezi mmoja na sisi ambao tuko mbioni kwenda kuoa? Unatuambia nini Pastor?
Swali gumu. Kwa sababu ni mengi ya kuambia.
Tumia dakika moja kutuambia.
Kwamba kwenye ndoa Mungu anapaswa kuwa center au kiini cha mahusiano na ndoa, kwa sababu ukiwa na Mungu na akiwa na Mungu mwenzio na mkaishi sawasawa na neno, inakuwa baraka, kwa sababu mkikosana neno linasema samehe, mtasameheana.
Okay. Yeah, ni kweli.
Sijui kuchiti au kuto whatever haitakuwepo, kwa sababu kila mmoja anawajibika kwa nani?
Haitakuwepo.
Kwa Mungu. Lakini mengi yanatokeaga shida kwa sababu ya watu hawajibiki kwa Mungu. Hilo ni moja wapo. Lakini jambo jingine, usijaribu kumbadilisha mtu, badilika kwanza wewe, usimbadilishe mwenzako kwanza.
Yeah, okay. Sawa sawa. Badilika kwanza wewe.
Joyce Meyer alisema kwamba alikuwa busy namwambia Mungu mbadilishe mume wangu. Mungu akamwambia hivi, kwanza wewe badilika. Kwa hiyo yes, kwa hiyo kuna mengi kujifunza, lakini labda ni machache tunaweza kusema.
Yeah. Kujifunza hapo machache hayo.
Yeah.
Okay. Nitakuwa nakutajia jina la mtu alafu unanitajia, unamuelezea kwa ufupi tu.
Sawa.
Kwanza kabla sijafika huko nizungumze, tuna vyombo vingi vya muziki, tuna kinanda, tuna bass, tuna solo, tuna drum, yeah. Kwa hiyo mimi nitakutajia chombo cha kinanda afu utanitajia mpigaji ambaye
Kuna chombo kingine umesahau, vocal cord. Sauti hii hapa.
Okay, mimi hapo tutamzungumzia vocalist sasa.
Sawa. Sawa.
Mimi labda kwa wapiga, tunao wapiga vinanda wengi Tanzania.
Sawa.
Wewe unamkubali mpiga kinanda gani TZ? Ambaye akikaa kwenye pianist ukifika mahali popote ukimkuta ameketi, you are happy with. Nikugombanisha leo.
Sina.
Huna. Kwa nini huna?
Nina wapiga vinanda wengi, kwa hiyo.
Unaogopa kuwagombanisha?
No, sio kumaanisha. Yani Tanzania sasa hivi unajua ni tofauti na zamani. Zamani ulikuwa mjini unawatafuta. Yani fulani mpiga kule kule. Sasa hivi madogo wako vizuri.
Wameiva.
Wako vizuri. Ni ngumu sana. Yani ukikutana huyu ni mzuri, ukikutana huyu ni mzuri, ukikutana huyu ni mzuri.
Mzuri. Ni mzuri. Ni mzuri.
Kwa hiyo it depends, ila tu napendaga any musician
Yeah. Ah.
ambaye anapiga kutoka moyoni, sound inatoka ndani, nasikia kwenye vidole vyake.
Oh. Ah. Oh.
For me. Kwa hiyo naweza nikachagua musician based on the heart.
Yeah. Okay.
Yes. Kwa sababu watu wengine wanapiga. Kuna watu ambao ni wazuri sana, lakini kwa hiyo kuna touch.
Wazuri sana, yeah. Ah.
Kuna touch. Kwa hiyo na pia inatokana na, lakini nitaka kusifia, nitasifia ambaye napiga naye bale kanisani kwangu.
Yeah. Na mimi nilikuwa nalitegemea hilo jibu.
Kwa sababu tumezoeana, whatever.
Yeah, na unamzungumziaje Bale?
Very humble.
Humble.
Ni musician wa aina yake na very talented kwa kiwango kikubwa in terms of music, yeah.
Kikubwa sana. Yeah.
Kwa hiyo vocal nyingi, arrangement ya music, kama umesikiliza kazi yake, hizo ni arrangement zake mwenyewe, ana arrange mwenyewe, anatengeneza muziki mwenyewe, everything.
Yeah. Inakaa. Yeah.
Great musician.
Yeah. Umenifurahisha sana.
Lakini zaidi strength ambayo anayo ambayo wanamuziki wengi hawana ni humility.
Humility.
Yeah.
Okay. Na kwa nini kila mtu nikikutajia jina lake unakuwa una base sana kwenye humility?
Unyenyekevu.
Humility ina nafasi gani kwenye huku tulipo?
Yani kwa sababu utasikia watu wote wanakwambia hivi, hata huko duniani, hata kwenye secular ambako hawajamjui Mungu, utasikia jamaa he's humble. Yani ni strength ambayo inawagusa watu sana.
Okay.
Lakini pia Mungu, ukiangalia mahali popote kwenye neno la Mungu, unaona kwamba Mungu anasema kwa kunyenyekea, kwa sababu huwainua wenyekevu na huwapinga wenye kiburi.
Kiburi.
Kwa hiyo ni sifa ya kubwa sana. Mimi namjua mtumishi wa Mungu, powerful man of God, kwa unyenyekevu, sio kwa miujiza.
Yeah. Wow.
Kwa sababu kadiri unavyokuwa karibu na Mungu ndivyo unanyenyekea. Na Biblia inamzungumzia Musa kwamba alikuwa the man of God, hamna yani, lakini the most humble person, kwa sababu kadiri unavyokutana na Mungu ndivyo utapondeka na kuwa mnyenyekevu.
Mtu mpole. My God, my Lord. Nimekuelewa sana Pastor, usinisababishe nikanena kwa lugha hapa kwenye kipindi.
Sawa.
Gwamaka unamzungumziaje? Gwamaka Mwakalinga.
Worshiper, humble na moyo wa utumishi.
Upo ndani yake.
Yes, moyo wa utumishi.
Dr. Ipiana.
Worshiper. Unajua nimefahamu Dr. Ipiana akiwa mwanafunzi.
Yeah.
Yaani akiwa mwaka kwanza Muhimbili.
Muhimbili pale.
Anaanza kidogo kidogo alika DPC. Yes, aggressive kwenye kazi yake. I like alivyo aggressive kwenye huduma yake, aggressive.
Wow.
Yani kuhakikisha kwamba inafanyika.
Inaenda.
Yes, yeah.
Wow. Wow.
Great worshiper, andika nyimbo nzuri za ibada.
Yeah. Yeah.
Yes.
Wow. Rehema Simfukwe, Mama Chanzo.
Yes. Chanzo just she's ni binti anayemtafuta Mungu na anataka kuona Mungu akionekana katika anachokifanya. Yani Mungu ni foundation yake.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ndiye amekuja, alikuwepo kitambo, amefanya backing vocal kwenye albamu yangu na alikuwepo nyuma, lakini napenda jinsi ambavyo alisubiri kwa timing ya Mungu.
Alikuwepo. Yeah. Yes. Yeah.
Watu wanafikiri kwamba ameibuka tu, ameibuka.
Yeah. Alikaa kimya tu.
Amna, hajaibuka. Alisubiri timing ya Mungu na wakati wa Bwana.
Time ya Mungu.
So lakini napenda the spirit ya maisha yake nje ya madhabahu. Yes.
Okay.
Maisha ya ni ibada.
Okay. Siku ile ulialikwa pale na mimi nilipata nafasi ya kuwepo kwenye launching ya Chanzo.
Yeah.
Kulikuwa kama kuna katafrija fulani hivi, ile nyimbo ikapigwa ikaonyeshwa pale. Hivi unazungumziaje kile kitu pale? Comment yako ni nini hasa?
Nilipenda creativity yao. Yani hawachukua kwamba ni wimbo tu, lakini walifanya kitu vizuri.
Yeah.
So I love it. Na maombi na kutoa sadaka, that's hiyo powerful.
Sadaka, yes. Ilikuwa nzuri.
Very good.
Paul Mwangosi?
Paul Mwangosi, worshiper.
Worshiper.
Worshiper ni kati ya watu ambao hawataki, yani atafanya kile ambacho Mungu kufanya basi.
Anamwambia afanye.
Muumbaji. Yes. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya worshipers ambao Mungu ana raise.
Okay, anawalezi kupitia yeye.
Yes.
Swali langu la mwisho kabisa litakuwa ni hili hapa. Branding kwako unaichukuliaje?
Ushamaliza majina yote?
Mimi nimemaliza yote.
Boaz hujamsema.
Okay, Boaz Duncan.
Wonderful.
Wonderful.
Kati ya worship leaders ambao Mungu, yani kijana ambaye ana msikia Mungu sana.
Yeah. Yeah.
Msikia Mungu in terms of, yani ameamua kufanya kazi ya Bwana na anointed na humble.
Inabidi Pastor siku moja tuje kukuita hapa utufundishe habari za humble, humility. Hii inabidi utupe shule kidogo za hizi mambo, kwa sababu kila mtu unayemtaja miongoni mwa sifa nyingi, lakini humble inakuwa ni sifa ya kwanza.
Kwa sababu worship flows ina ibada lazima itoke kwenye moyo uliovunjika na kupondeka.
Yeah. Yeah.
Mtu akiwa na kiburi, hata kwenye nyimbo zake utajua huwa na kiburi, kwenye hata sound yake tu.
Seriously.
Yes, you feel it, the pride. Mhubiri alija kiburi, utasikia tu kiburi chake. Na kikija kinakuhit, wewe ushakuwa karibu na mtu mwenye kiburi, utamkimbia.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Hata yani ukisha sense huyu mtu jamaa na kiburi, utasikia jamaa na kiburi, yani yes, kuna namna.
Kiburi. Kiburi kuna namna.
Kwa hiyo mojawapo ya kuna sasa naandika kitabu, lakini mojawapo ya kitu ninachozungumzia ni moyo wa ibada unatoka kwenye moyo uliovunjika.
Yeah.
From humility, unyenyekevu, ndio ile spirit ya worship inatoka ndani. Moyo mgumu na mzito wa kiburi ikitoka haifiki kwa Mungu.
Okay.
Kabisa, ni jiwe.
Okay, Pastor, tuzungumzie issue ya branding kidogo.
Yes.
Unazungumziaje issue labda vile kama mtu akidemand, jamani subscribe nani page yangu, labda mnaweza mkaenda YouTube mkaangalia. Kuna watu wanasemaga zile mambo ni dhambi. Yaani kwamba ile branding, kubrand, yani kwa mfano hivi wimbo labda umeutoa, kuomba watu wa subscribe, kuomba watu waangalie. Yaani jamani share hiyo linki, pelekeni huko duniani. Wewe unazungumziaje?
Hakuna tatizo la branding.
Yeah.
Chochote unachokifanya lazima uangalie motive au nia nyuma unachokifanya.
Yeah. Oh.
Kama kwa mfano mimi ninapo share na kupush watu, ni kwamba nina kitu kizuri lakini watu hawakijui.
Yeah. Kweli.
Nimerecord, Kama watu wapati nyimbo wabarikiwe, then kazi unayofanya ni bure.
Bure.
Ndio sababu hata mikutano ya Injili mhubiri akija wanaweka mabango ya mhubiri, watu waje mkutanoni, kwa sababu ukiandaa chakula hamna walaji, then unachofanya ni bure.
Yeah. Mabango, yes, watu wajue. Sio sawa. Yeah.
Kwa hiyo the motive behind, sawa, hiyo ni mata. Sasa kama unataka tu ujaze viewers
Yeah. Ili nani wakulipe YouTube.
ili au utoke tu.
Yeah.
Shida yake ni kwamba hata studio itaanzia kule studio, utaanza kutafuta nyimbo, kutunga nyimbo si zile ambazo Roho Mtakatifu amekupa.
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Utaanza kutafuta ujumbe kwenda na soko, wala sio message.
Yeah, ni kweli.
Ni kama mhubiri ahubiri ujumbe ambao utawafurahisha watu,
Yeah. Anahubiri matatizo ya watu.
ahubiri si matatizo ya watu fanyeje. Kwa hiyo inaanza, hayanzii actually kwenye
Yeah. Kwenye kupush, kwenye kushare link na nini studio.
inaanzia kule studio, watu wanapiga studio.
Ah.
Na sasa hiyo ndio shida.
Ah. Yeah.
Hiyo ndio shida.
Yeah.
Unapojibrand kuliko Yesu,
Yeah. Something must be wrong.
yaani unataka iwe juu, then something is wrong.
Eh.
Kwa hiyo hamna shida ya kutangaza kazi.
No. Yeah.
Mimi nafikiri naambia watu sukuma kazi.
Yeah.
Sawa? Of course duniani wanasema hivi, brand yourself.
Ah.
Yaani wewe ukiwa brand duniani,
Ah.
hata utoe kitu kibaya kitauzika, kwa sababu wewe ndio unakuwa brand.
Watu wanakikubali. Ah.
Na kwenye gospel wanajaribu kufanya hivyo watu wengine, wana brand, ajibrand mwenyewe ili akitoa kazi yake iende hata kama ni mbaya whatever.
Yeah.
Sasa mimi hiyo hajakaa sawa na hii kitu ya maana ukishaji brand unakuwa na manager.
Haijakaa sawa. Yeah. No. Yeah, of course.
Manager wako anafanya biashara kukuza wewe, aingize hela, you make money.
Kwa hiyo issue ya management, pastor, wewe ukubaliana nayo kwenye gospel?
Kwa mfumo wa duniani sikubaliana nayo,
Sikubaliana nayo. Okay, sawa. Nimekuelewa. Nimekuelewa.
kwa sababu
Yeah.
huhitaji mtu wa kumanage wewe, unahitaji mtu wa kumanage zile shughuli, sio wewe.
Yeah. Sawa sawa, sawa sawa. Yeah.
Huhitaji mtu wa kumanage wewe, unahitaji mtu wa kumanage huduma.
Wewe shughuli una. Yeah. Yeah.
Kama ni administrator wa huduma au ni manager wa ministry, unaenda wapi, unakuwa na timu ya watu, you do ministry.
Yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah.
Lakini
Yeah.
managers huko duniani kwamba ni mtu ambaye anajaribu kuna kijana mmoja kuja juzi, "Pastor, naomba uwe manager wangu."
Yeah.
Nikamwambia, unajua maana ya kuwa manager?
Kuwa manager.
Kwa hiyo vijana wengi wanainuka nasema manager.
Wanainuka hivi. Manager.
Sasa lakini no, kama una ministry yako, then unakuwa na team, unakuwa na watu ambao administrator, una watu coordinators, una put, kuna manager, unaweka watu ambao wana support ministry.
Haiko sawa. Yeah. Team. Okay. Yeah. Yeah.
I like Rehema anachokifanya.
Okay. Yeah.
Unaona eh?
Yeah, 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 yeah.
Hana manager, ana watu wa ku organize whatever, fanya fanya hivi.
Tu kumsaidia. Yeah, yeah.
Akigwamaka anachokifanya, unakuta hata piana, hata manager ana team.
Yeah, yeah. Hata ipiana. Yeah. Ana timu.
That's how it should be. Unahitaji kusaidia kazi watu ambao social media watakusaidia hiki, watakusaidia hili, watakusaidia, yes.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini tukianza haya mambo ya mengine ni biashara.
Oh, kweli. Safi kabisa.
Nikaanza kuinua jina langu mimi, Safari
La kwako. Inakuwa haijakaa vizuri.
ya media ikikupandisha, iko siku itakushusha.
Okay, sasa sikiliza wimbo kidogo alafu nitakwambia uzungumze maneno machache kuhusiana na wimbo na huyu jamaa mwenyewe alafu tutakuwa tunamaliza kipindi.
Sawa.
Difficult, but not impossible.
Jina lipitalo majina yote duniani na mbinguni, tena lenye mamlaka yote humu ulimwenguni, limeinuliwa juu.
Ulikuwa Clement?
Jina la Yesu, jina la Yesu limeinuliwa juu. Jina la Yesu.
Pastor, nimetaka usikilize wimbo makusudi kale kwa sababu siku moja uliimba huu wimbo ukasema ni miongoni mwa nyimbo ambazo unaziimba sana, alafu ukamkaribisha Paul, ukampa mic Paul na wewe ukachukua mic, mkawa mnaimba wote kwa pamoja. Hebu tuambie kidogo kuhusiana
Lini uliona wapi hiyo?
Ni muda mrefu sana lakini iko yeah.
Ilikuwa off leo. No. Alikuwa amemaliza kuimba.
Yeah. Yeah.
Alikuwa amemaliza kuimba wimbo huo.
Yeah.
Mimi nilikuwa nakuja stage kufanya kitu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo
Yeah.
nikalianzisha tena.
Yeah. Na pale chini uliandika maneno ukasema miongoni mwa nyimbo ambazo zinaimba sana. Kwa nini inaimba sana?
Yes. Unajua Paul Clement ana content. Anaandika nyimbo zenye content.
Oh.
Unasikia wimbo kama huo ni zina content, zina kitu, zina maudhui ambayo yako kwenye neno la Mungu.
Oh. Zina maudhui.
That's why, yes.
Yeah, okay.
Na sio iwe peke yake. Kuna nyimbo zake nyingi.
Nyingi sana ukizisikiliza.
Vita havifai tena. Na nazimba.
Okay.
Napenda watu pia wanaoandika.
Yeah.
Unajua kuna watu wanaoandika nyimbo kwa ajili ya kanisa.
Yeah. Oh.
Kina Boaz, tunasema makanisani, kina John Lisu, kina hao, kina Wamaka, zinaimba kwenye ibada, ni nyimbo za watu kuimba,
Oh, yeah, of course. Yeah. Yeah. Ni ibada za watu kuimba. Yeah.
which is perfect, so powerful.
Yeah. Mimi nashukuru sana Pastor Paul Safari kuwa pamoja na sisi siku hii ya leo.
Asante sana.
Lakini kipindi natamani kuondoka, kuna kitu naona kina click ndani yangu na mimi ngoja niongee. Nini kimewasaidia nyinyi kama kanisa DPC kuwa kanisa fulani ambalo tunaweza tukasema miongoni mwa kanisa ambalo kwanza linazingatia muda sana, lakini protocol, yani ukifika pale kuna namna fulani ya uendeshaji wa kanisa lenu, yani uko very understandable, yani kuna umakini fulani upo pale. Nini hasa kinachangia hayo mambo?
Maono yetu ni kwamba kuwa kanisa la kirafiki lakini la kimataifa.
Yeah.
We create international standard, yani kwamba ukija kusali wewe, yes, lakini pia tunaamini wenye ubora na ufanisi.
Oh. Yeah. Okay.
Sisi kwetu kama next Sunday tuna praise and worship wiki ijayo.
Oh. Yeah.
Tukisema saa 9 ikishafika tap stagini, watu wako, waimbaji wote unaowaalika unawapangia time ya kuimba.
Okay. Wako.
Akichelewa huyo imetoka
Na nasikia kuna watu sitaki kuwataja, kuna watu walichelewa, kuna mwimbaji alichelewa na hakuimba.
hiyo sisi, kwa sababu we plan.
Yeah, okay.
We plan, hutaki, tunapanga na tunamtayarisha mapema, tunakwambia aisee, ratiba yako utaimba.
Yeah, napanga. Yeah, okay.
I like your, mimi mwenyewe napenda order, napenda planning, time na order.
Yeah, okay.
Na Mungu ni mtu wa Mungu ni Mungu wa utaratibu.
Utaratibu.
Yeah, wapendwa, tuna utaratibu. Mungu ni Mungu wa utaratibu.